Yes, ebana, ngoma inaitwa Ushamba ambayo imeachiwa rasmi leo, zote video pamoja na audio, na video ndo kama hii hapa, ambapo hata mimi nakubali kwamba kichupa ni kikali, video ni kali, sijui wewe utakuwa unaionaje. Licha ya mashairi kuwa makali, pia director Hanscana kafanya wonders kwenye video hii, kwa sababu ukicheki locations almost kwenye kila scene ziko bomba, na kama unakumbuka wiki iliyopita Harmonize alifanya launch ya ngoma hii na usiku huo aliuita Ushamba Night Party pale Konde Gang Headquarters, na kila mtu aliyekuwepo aliyekuwa invited kwenye party ile alikuwa akatokelezea kishamba, yani every person aliyekuwa invited kwenye ile party alikuwa akatokelezea kishamba, yani every person alikuwa pale, alipiga kodi za kishamba, yani outdated ones. Sasa katika video hii kuna kitu kimoja kimemiss ambacho kingekuwepo huenda video ingekuwa kali zaidi. E bana, mimi nikiangalia video hii sioni ule ushamba katika mavazi kama ilivyokuwa kwenye ile party, japokuwa baadhi ya scene wale actors wana reflect kile ambacho Harmonize anaimba, it's okay, but mavazi pia kwenye hii video yangekuwa yale yale kama ya kwenye ile party aliyo launch. Nadhani video ingekuwa bora zaidi. Sasa ukicheki mwanzo mpaka mwisho, koti alizotumia Harmonize, yani mavazi yako vizuri na hakuna ushamba wowote ukilinganisha na anachoimba. Pia katika video hii kamtumia yule jamaa Pacha Mondi, kwa sababu kuna mstari kwenye nyimbo hii ambao wananzengo wanasema unamlenga moja kwa moja Diamond Platnumz, na akaamua kumtupia Pacha Mondi ili at least kuleta uhalisia wa mstari huo. Na mstari huo katika nyimbo hii inasema, acha niligalagaze, halina meno hilo simba zee, likila dem lazima litangaze. Sasa sijui simba hilo ambalo halina meno, simba zee litakuwa ni nani? Direct atakuwa ni Diamond Platnumz kwa sababu hata scene hiyo aliyotumia, Pacha Mondi ndiyo katumika ku take over.